Bwana Yesu asifiwe. Ni Mchungaji Faustin Munishi. Nimeona nirudi kwako tena jioni hii nimshukuru Mungu kwa Tanzania kupata rais wa kwanza mwanamke. Hii ni video ya pili siku hii ya leo inayoelezea shukrani zetu wa Tanzania kwa kumpata Mama Faraja, rais wa kwanza mwanamke Tanzania, ambaye majina yake kamili ni Suluhu. Atatufariji wa Tanzania kutokana na msiba tulio nao, tena atafariji mioyo ya Watanzania kwa machungu ya kisiasa ambayo yaliingizwa na uchaguzi uliopita. Atatufariji kwa mengi. Kwenye klipu yangu ya kwanza nilitumia mfano wa baba na mama, na nikasema baba anapokuwa mkali sana nyumbani, mara nyingi anawafanya watoto wanakuwa wanafiki. Kwa hiyo watoto hawawi rafiki wa baba, sababu baba ni mkali sana. Wanaishi maisha ya woga woga, wakimwona baba wanaogopa, wanajificha. Kwa hiyo baba anashindwa kuelewa tabia za watoto kwa sababu wamewatisha sana. Lakini baba ambaye si mkali anaruhusu watoto wake wanakuwa marafiki, na watoto wakiwa marafiki utajua vipawa vyao, utajua talent zao na utawasaidia. Sasa mimi Tanzania naona tumepata mama sasa ambaye hatakuwa mkali kama baba aliyeondoka. Sasa naona nimeshambuliwa sana kwenye ile video yangu ya kwanza. Wanasema wewe mtumishi wa Mungu, mbona ni kama unafurahia baba mkali kuondoka? Sio mimi nilimuondoa, ni Mungu amemuondoa. Na Mungu anajua sababu kwa nini amemuondoa. Pengine aliona Tanzania inaelekea pabaya. Mungu hawezi kukubali watu wake wapelekwe pabaya na uongozi mbaya. Kwa hiyo mipango ya Mungu ikifanyika, sisi hatufurahii kuondoka kwake, kwa sababu kila binadamu ataondoka. Hiyo mlielewe kabisa. Jambo la pili, haya ni maoni yangu binafsi, sijatumwa na mtu. Sasa ukinichukia kwa sababu ya mimi kutoa maoni yangu, sawa. Maana hata kama ungenipenda bado ungekuwa unakosea, kwa sababu hujui ninawaza nini, na hujui ninawaza nini kwa sababu sijasema. Lakini sasa hivi kwa sababu ninasema, mshukuru Mungu kwamba umenijua mimi ni mtu nina maoni gani kuhusu kumpata rais mpya Tanzania. Mimi nina maoni kwamba Tanzania itapona.
Pale pabaya ambapo tulikuwa tunaelekezwa na ule uongozi wa kimabavu wa baba aliyeondoka, pangekuwa pabaya sana. Kwa hiyo kwamba Mungu ameona iwe ilivyokuwa, tunasema mapenzi yake yatimizwe. Na sijui huu utamaduni wa kusema mtu akishakufa mambo yake hayasemwi, sijui tuliupata wapi? Maana vitabu vya historia vimeandika wale waliopigania uhuru. Kuna watu walikufa wakipigania uhuru, tunasoma habari zao. Kuna watu wamekufa akina Hitler, tunasoma habari zao. Kwa nini historia isibadilishwe? Waandike tu yale mazuri ya Hitler kwa sababu ameshakufa. Kwa nini historia isibadilishwe? Yaandikwe yale mambo mazuri tu ya Idi Amin kwa sababu ameshakufa. Mwanadamu tena ukiwa public figure, umebahatika na Mungu amekubariki mpaka umefikia cheo cha urais, mambo yako yote yatasemwa, yale mazuri na yale mabaya pia yataandikwa kwenye kitabu. Sasa wakati gani wa kusema? Wengine wanasema tungoje kwanza, sijui mpaka wakati gani. Mimi naona wakati wote ni wakati unaofaa kusema, kwa sababu jamani, mtu akifa kibibilia amelala, na akishalala faili lake na Mungu limefungwa. Sisi hata tukiongea gani hayabadilishi, lakini tunaongea ili tujifunze sisi ambao tuko hai sasa. Sisi ambao tuko hai tunajifunza kutokana na matendo na kazi za yule mwenda zake. Sasa hapa sasa hivi nimekuja kusema nini? Hapa sasa hivi nimekuja kusema Watanzania tujiandae kwa mwanzo mpya. Tujiandae kupokea faraja kutoka kwa Mama Faraja. Mungu aliyemweka huyo mama madarakani ndiye atakayemuongoza jinsi ya kuponya vidonda vya kisiasa Tanzania. Uchaguzi uliopita haukufanywa vizuri. Na aliyeharibu uchaguzi ule ni baba aliyeondoka. Sasa mkatae tusiseme, mkatae tufanye nini, mimi nitasema. Kwa mara ya kwanza nchi yetu imekuwa na wakimbizi wa kisiasa, watu waliokimbia nchi yao kwa sababu za kisiasa. Kwa hiyo siasa Tanzania ilifanywa vibaya. Yaani hata ile demokrasia kidogo ya kuruhusu watu wachague mtu anayempenda haikufuatwa. Ilikuwa ni ubabe ubabe kila mahali. Watu wanazuiliwa kwenda kupiga kura, majina yanaondolewa kwenye vitabu vya kura ili wapite wale ambao system ilikuwa inataka wapite. Wakafanikiwa wakafanya hivyo. Wanyonge wakanyamaza, wasio hawakuwa na la kufanya. Lakini Watanzania wakawa wamenuna. Kila unayeongea naye anasema no, haikuenda vizuri, lakini hatuna la kufanya, tunamwachia Mungu.
Na sasa Mungu ametuletea rais mpya, na sidhani Mama Faraja atapenda tuelekee pale tulipokuwa tunaelekea, maana tulikuwa tunaelekea pabaya. Kwa hiyo atajitahidi kwa kutumia uwezo wake kama rais. Maana ukishaapishwa bwana, wewe ni rais, mamlaka yako kwako. Amiri jeshi mkuu ni wewe. Sasa tumia mamlaka hayo, upatanishe wapinzani, uwaite wakimbizi wote waliokimbia nchi yao Tanzania wakakimbilia nje kwa sababu za kisiasa, uwaite muongee nao. Baada ya kuongea nao, uwahakikishie kwamba siasa za Tanzania zitafanywa kwa uhuru na haki, ili tuendelee kuwa na vyama vya upinzani nchini Tanzania. Maana nchi yetu tumeshabadilisha katiba, na katiba inasema ni nchi ya vyama vingi. Sasa baba aliyeondoka alikuwa anataka kuirudisha nchi kwenye chama kimoja, kufutilia mbali upinzani, vyama vya upinzani vyote viondoke. Hiyo sio vizuri. Nasema jamani, alifanya mazuri mengi, lakini yale aliyofanya vibaya tuseme. Tutayasema lini? Wakati huu tunapoomboleza kifo chake. Maana si taifa limenyamaza, tunawaza huyu mtu aliyetuacha alifanya mazuri, tunayaenzi. Yale mabaya aliyofanya tunayaepuka, ili nchi yetu isiende pabaya. Sasa kuna watu wananiuliza, mbona hukusema hayo akiwa hai? Nilisema hata wakati wa uchaguzi ukiendelea, nilisema. Angalia posti zangu za nyuma, yote nilisema. Kwa hiyo sikurupuki eti nikasema kwa sababu eti nafurahia ama nashangilia kifo. No, mimi sishangilii kifo. Ninajua kila mtu hapa duniani siku moja atakufa. Na hata Yesu alipokufa na wale askari wakawa pale wanalinda kaburi lake, watu hawakunyimwa uhuru wa kuongea kuhusu kifo cha Yesu. Waliongea. Hata Yesu mwenyewe alipofufuka akawatokea watu, aliwakuta wanaongea ongea habari zake, lakini hawakujua ni nani. Kwa hiyo huu utamaduni wa kusema eti mtu akisha kufa msiongee, sijui mmeupata wapi. Ndio wakati mzuri wa kuongea mazuri ya marehemu tuyaenzi, na yale mabaya tujifunze jinsi ya kuepuka. Sisi kwetu mtu anapofariki tunaanza kuuliza wale waliokuwa wanamdai walipwe mali zao. Ndio wakati mwafaka wa kutafuta nani alikuwa anamdai alipwe. Na yeye mwenyewe kama kuna watu walikuwa wanawadai pia tunaanza kuwafuatilia. Kwa hiyo wakati mwafaka wa kuongea mambo hayo ni sasa. Nimesema la kwanza, nchi ipatanishwe. Maana ukisema wale wapiga kura waliopigia kura vyama vya upinzani sio watu, sio Watanzania, hawana haki ya kuambiwa kulikoni, ilikuwaje mpaka watu waliowachagua wakawa hawako. Sasa hiyo tuiponye nchi yetu kwa kuipatanisha, tupatanishe, na hata ikiwezekana Baraza lako la mawaziri mama, chagua na wapinzani pia kama wana uwezo wa kufanya kazi. Mbona Zanzibar makamu wa rais anatoka kwenye chama cha upinzani na Zanzibar imetulia kisiasa. Kwa hiyo hata Tanzania bara inawezekana kukafanyika jambo kama hilo. Hilo ni moja. La pili, mama, tunakuomba uanzishe mchakato wa katiba mpya. Katiba mpya ilianzishwa na nani? Na Rais Kikwete, Rais mstaafu Kikwete. Alianza ule mchakato, mawazo ya wananchi yakakusanywa, jinsi ambavyo wananchi wanapenda waongozwe, si watawaliwe. Wananchi walitoa mawazo yao, tulitoa mawazo yetu jinsi ambavyo tunapenda tuongozwe, sio kutawaliwa. Baba aliyeondoka akasema katiba mpya sio kipaumbele chake, na nyinyi mnaomsifu kwamba alifanya mazuri, sasa yale mazuri aliyoyafanya amekuja rais mwingine, na ndio maana tunambembeleza. Tunambembeleza kwa nini? Kwa sababu akitumia mamlaka yale yale ambayo amepewa na katiba, huyu rais mpya aliyeingia anaweza kufanya mabaya hata kuliko ya yule baba aliyeondoka, kwa sababu katiba inamruhusu. Kwa hiyo wazo lile la Kikwete la kurekebisha katiba, tuwe na katiba ambayo mawazo yetu yako ndani, lilikuwa wazo zuri sana kwa ajili yetu sisi na akina Kikwete, lakini zaidi sana kwa ajili ya vizazi vijavyo. Lakini baba aliyeondoka alisema katiba mpya sio kipaumbele chake, na kweli hakufanya hivyo. Miaka 5 alifanya vitu vingine tu ambavyo yeye aliona ni vya maana, na kwa sababu hakuna mtu anaweza kumuuliza, hakuna bunge linaloweza kupinga yale anayotaka kufanya rais, hakuna kamati inayoweza kupinga yale anayofanya rais kulingana na katiba, basi rais akafanya anavyopenda, na kweli katiba mpya ikawa sio kipaumbele chake, na pengine angemaliza muda huu katiba mpya ikiwa pia sio kipaumbele chake. Sasa tunamuomba mama ambaye ameingia leo, ninajua watakwambia kama baba aliyeondoka katiba mpya haikuwa kipaumbele chake, na wewe twende kwa mwendo ule ule. Mama, usikubali. Wewe umesha hapa, wewe sasa ndiye rais. Mamlaka aliyokuwa nayo rais na wewe sasa unayo. Tumia mamlaka yako mama, fufua ule mchakato wa katiba mpya. Katiba mpya itatusaidia nini Tanzania? Itatusaidia kutokuweka mali zote za Tanzania kwa mtu mmoja, yani rais. Rais ndio anaamua kijiji gani kipate maendeleo, akiamua kijiji